Bwana atakufikisha Exodus. Saa hizi nataka nikuambie, magonjwa imetukaba, mateso imetukaba, lakini tumebakishiwa mbegu. Wageni wetu, washirika, kila mmoja Mungu ambaye amemleta katika hii nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaongelelea the book of Acts and the book of Numbers. In Old Testament tuta concentrate Numbers and Act. Ukiangalia the book of Genesis means starting the journey. Starting the journey. Kiswahili nasema mwanzo, starting the journey. Mungu akaumba, alipoumba, baada ya kuumba akaendelea, kukawa na hivyo, akaumba dunia. That is mwanzo wa everything. Na alipoanza kuumba akaendelea akaumba. Baadaye tukasikia akaumba mtu, alipoumba mtu akaanza, mtu akazaana, akaua, mtu akawa na roho mbaya, akaendelea. The genesis of anything ina shida. Na kama utakuwa ukiomba ya kwamba hata kama utaanza jambo liwe na mwisho na liwe na maendeleo, utaishi katika kukwazwa na watu. Ukiona ukikwazwa na watu wengi, uko katika the book of Genesis. Wewe ni mwanzo tu. From Genesis tunatoka kitu inaitwa Kutoka. Now I'm not starting, I'm progressing. Baada ya hapo, hebu angalia, wakatoka hapo, inaitwa Exodus. Exodus means wakaanza kutoka. Kutoka unasikia sasa binadamu anaaminio na Mungu. Moses anapewa nguvu za Mungu. Juu ameanza kutoka utoto. Mtu wa mwanzo haaminikagi, mtu wa mwanzo hajuagi. The time you are introducing with somebody, humwaminiagi, hujui ni yeye ni nani, hujui kama asabidilika, hujui kama vile ulipitiliwa na wengine kama asa kubitray. So unapata unaingia kitabu inaitagwa Exodus. Exodus mean kutoka. Sasa nimetoka kutoka kwanza, nimeingia kipindi kingine. Unasikia Musa anaendelea hapa, unapata watu wamepata mashamba, watu wamekuwa na creation, unapata watu wamekuwa Exodus, unapata a good story in Exodus. Unasikia mtu analia, anagoga maji inakuwa njia, na pale walikuwa tu nakililia Mungu. Mtu ambaye ako Genesis hanaga ujasiri, hanaga ujasiri. Mungu anataka tutoke kwa Genesis. Tukitoka kwa Genesis hatutastuliwa na watu. Na ndio mtu anaitwa Caleb anamwambia, hebu sikilizeni wana wa Israeli. Mimi nilikuwa hapa nikiwa kijana wa miaka 70. Nilipokuwa nimetumwa na Musa, na akaniambia vile nimeenda nikakuja na matunda. Wakati Israeli walikosa nguvu, mimi nilienda Kanani na nikarudi Misri. Nikafika Misri na nikaenda Kanani na nikaletea Waisraeli nini? Matunda. Na Musa akaniambia, kwa sababu nimekanyaga hapa, mashamba yangu nitapata. Na hapa ndio nilipanda hii mti. Hii mwembe ni mimi nilipanda nikiwa na 70 years. Na saa hizo it is the second journey ya kufika huko ambayo walishukua miaka 40. 40 years. Hello? Unanipata? Alienda akiwa na 70 years, akarudi akiwa 140. Kwa hivyo wali waste 40 years na struggle 30 years. Lakini hata kama ni second round ya kwenda, alikuwa more strong kuliko akiwa na 70 years. So kitu ya pili ukiachieve unakuwa more courageous. Lakini kitu ya kwanza ukianza unakosaga. Ambia jirani yako, safari ya mwanzo inakuwa na shida.
Safari ya mwanzo inakuwa,
Lakini Mungu akikuingiza Exodus,
lakini Mungu akikuingiza Exodus unafaulu.
unafaulu. Bwana akakubariki na akawasaidie.
Amen.
Naaminia kila mmoja aendelee hapo. Bwana atakufikisha Exodus na utapata vitu zingine ulizisoma, utapata matu zingine uliizoea, utapata dharau zingine ulizizoea, na hautaumia rohoni. Haleluya.
Amen.
Baada ya kutolewa mwanzo, Mungu naye anaingilia. Juu Mungu ni lazima atumie, atake anze. Mungu anaanza yeye. Mungu ndio mwanzilishi, then anakuachiliaga. Exodus unapata is mankind. In the book of Exodus unapata ni mkono wa mwanadamu. Kuna Mungu akikuanzilisha anakuachiliaga aone kama wewe ni mtu mzima. You solve your matters. Ni lazima tuangalie in the, when we are take care when the, in the Exodus.
Ya kwamba wewe huanzi kama wale wengine, wewe unaendelea. Ama? Then from there, hapo ndipo Mungu anakupimiaga. Hapo Leviticus means involve God. Leviticus. Those are Levites. Levites. Levites ni katika ulipoanza na Mungu ukaachiliwa peke yako, ulitambua Mungu. Sheria ya tatu, Mungu aliyokuanzilisha na akakupea akili, alafu akakupea freedom, unamtambua. Safari yako na Mungu na mali yako, safari yako na Mungu na maisha yako, ndio tunaitaga kitabu ya Leviticus. Labda ulibarikiwa Exodus. Exodus ukapata mali, ukaendelea. Mwanzo hukuwa na kitu, Mungu alitumia utumishi wake, alitumia mtu akupatie, because every destiny ni lazima God akuwe concerned. Wewe kuzaliwa ni lazima Mungu alihusika kwa mama yako na baba yako, mama aliyokubeba Mungu alihusika ndio ukue. Amina. Kwa hivyo kila kitu mwanzo wote ni Mungu. Baada ya kuanza anakuachiliaga. Bible inasema akaumba Mungu mtu na mfano wake. Hĩndĩ ĩrĩa warekererio nĩ Ngai rĩ, wakati umeachiliwa na Mungu akupime kama unatumia kogozeti, kama unatumia brain, kama unatumia vitu, kama unakuwa a good manager. Because the very time that you become a good manager, God anakuongezea responsibility and promotion. Hello? He add you more responsibility, then from there anakupatia promotion. Am I communicating with you? Hello? Na ujue kama hutaongezewa promotion, utafanywa demotion. Hapo ndipo unahitaji mtu anaitwa mchungaji. Hapo ndipo unahitaji mtu anaitwa Leviticus. Lawi. Lawi akwambie una maligo. Toa tithe. Kitabu ya Lawi 2 mistari ya 5.
Tena matoleo yako kwamba ni sadaka ya unga wa kaangoni yatakuwa ya unga mwembamba usiotiwa chachu uliokandwa na mafuta.
Tuanzie mstari ile ya kwanza.
Amen. Na mtu atakapomtolea Bwana matoleo ya sadaka ya unga, matoleo yake yatakuwa ya unga mwembamba, naye ataumiminia mafuta na kutia na ubani juu yake. Kisha atauleta kwa wana wa Haruni au makuhani.
Sikiliza, wana wa Haruni ama makohani. Who is your priest? I'm not asking who is your prophet, who is your apostle. I'm asking you, who is your priest? Ambaye mwaka mzima ukimaliza, Bible inafaa, mnafaa kwenda kwa kohani wenu. Aseme mumetoa sadaka mwaka mzima. Saizi watu wote wametoa mwaka wa corona. Pesa zimejaa machozi, zimejaa uchungu, ni lazima hiyo unga kabla mwaka uishe mchungaji aishukue. Tu mpeleke kwa wana wa Haruni ama Lawi ama priest. Hapo sasa ni nini? Baada ya kuanza kitu na wakaanza kutoka, wameitishwa condition. Baraka yote iko na condition. Si umebarikiwa? Ha? Sasa umepewa condition na Mungu. Ni mimi nilianza maisha yenu na ni mimi nimekuwezesha hapa, enda kwa kanisa, si kwa manabii, si kwa nani, uwe na kohani ambaye utaletea sadaka na ulete vitu zile fine. Fine means right now kitu ile ambaye si ulete ng'ombe ambaye imefujika, hiyo inalaani yako automatically. Ni upangie sadaka yako, ukipanga house rent, ukipanga kila, upangie Mungu pale aliyokupea akili za kwanza, na alipokupea akili za kuanza Genesis na kufanya kile unafanya, usimbakishie uga ambaye si mzuri. Na hapo katikati ya matoleo ndio watu wengi wametoroka. Hapo mambo ya giving, tithing, mahali ya kutambua, mahali you can get connection with your altar and you are the heavenly altar. Hapo ndipo imekosa. Mnataka tupatane man to man. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimemaliza. Ninataka kukuuliza. Kuna watu nataka kuongelesha leo. Waweza kuwa uko hapa, wewe tu kanisa hiyo unaingia. Unaingia tu waambie mambo yako, lakini hujawahi enda kwa madhabahu kama hii, ama Independent, ama Catholic, ama KAG. Umekuwa ukitaka mtu akwambie, kama vile Saulo hakuwa na kanisa, alikuwa na manabii. Saulo hakuwa na kanisa.
Na ndipo unaona Saulo, wakati Saulo waweza kuwa kuna generation ya Saulo, Saulo generation. Saulo generation hainaga kanisa. Saulo alikemewa na akaambiwa kesho utakuwa umekufa pamoja na watoto wako. Siku ya leo kuna biashara zinakufa, kuna ndoa zinakufa juu hazina madhabahu. Kuna mtu leo ningelitaka aamini. Kuna mtu leo ningelitaka pale uko hata kukosa kutabiriwa, unaamini niko katika uwepo wa Bwana. Na hapa ndipo tutasikia baada ya kufanya hivyo tunaingia kitabu ingine inaitagwa Numbers. Tukitii, Numbers is to accountable. Unaanza kucount. Haya, mwaka huu nimenunua gari. Mwaka huu watoto wangu wamesoma. Mwaka huu hata kama majaribu ilikuwa ni kweli imenimalizia, sikuipilisika, nimebakia hivyo, nimebakia hivi, nimebakisha hivyo. Kwa hivyo wewe unagundua ya kwamba kando na mambo yale mengine una vitu za kuhesabu. Ona magerio moka ni maragutigiria kindu. Hata majaribu ikija, hata ubaya uje, unakubakishia things to account. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bible inasema hata kama Ayubu watoto walikufa, alibakia mbegu ya kuzaa kwa mwili wake. Bible inasema watoto walikufa, jamii wakakufa, lakini mali, lakini kitu ya kwanza alijua mali you can recover within 2 days. Alizuilia mbegu zake ili yaitwe baba. Majaribu yaweza kukujia, lakini itakuzuilia watoto wako wakiitwa. Majaribu ilipata pale ulisikia uchunge roho yake, ilichunga mbegu zake, ili hata watoto wakikufa, akizaa tena akazaa watoto wengine malikia sana, wasichana watano. Bible inasema mpaka wa leo hakuna watoto warembo duniani kama wale waliozaliwa na Ayubu. Sema hata kama vitu zote zitaisha, Mungu atanibakishia mbegu moja.
Hata kama vitu zote, Mungu atanibakishia mbegu moja.
Haleluya!
Amen.
Hey, ndono ithiraga ya gutigeria mbegu.
Yes.
Sikilizeni, majaribu yaweza kuja, lakini Mungu akubakishie mbegu. Haleluya!
Amen.
Jua yaweza kuja ikaushe kitu yote, lakini ibakishe mbegu moja itaotea. Oh, haleluya!
Amen.
Saa hizi nataka nikuambie, magonjwa imetukaba, mateso imetukaba, lakini tumebakishiwa mbegu. Na wewe hii mbegu ndio nataka kubariki saa hizi.
Amen.
Niambie Mungu kwa ajili ya ibada ilikuwa inafanyika na Ayubu. Hata kama kulikuwa hivi, hakuisha mpaka wa leo. We account what Ayubu alifanya. May God bless you. Hallelujah.
Amen.
Ambia jirani yako, hata kama Ayubu aliisha kila kitu,
Hata kama Ayubu aliisha, mwisho wake ulibaki mbegu moja na akapata uzao.
mwisho wake kulibaki mbegu moja na akapata uzao. I thank God for today. Ninaamini ya kwamba siku ya leo niendapo kumalizia, nimeanza safari ilikuwa ndefu, nikikwambia maana ya kumcha Mungu seriously. Mara nyingi Mungu hashautagi. Mara mingi Mungu ukiwa kwa adui, he never talk, lakini he direct. Weakness kubwa ya Mungu ni direction. He give direction for the one that he loved. He give direction. Unaamka hivi unasikia, usiende huko, enda hivi. Unaenda unapata kazi ingine, wacha kuongea na huyo. Unapata unaenda kwa mtu hivyo hivyo na hujaambiwa utapata mtu anaitwaje. That is, kama Mungu amekupenda sana, he will never shout. Hata shout, lakini he will give you instruction and direction. Na ninaamini mtu kama wewe ambaye ninaamini umependwa from siku ya leo, hata kama wale wengine wataambiwa kesho kutakuwa kuzuri, wewe utabarikiwa, wewe Mungu anaweza kosa kukuongelesha, lakini apambazuke na kuonyeshe. Kama angeongelesha Elija amwambie ije, angepiga duru, lakini alifunga Gehazi macho akaweza kumwonyesha direction ili ataenda Samaria naye. Aweza kosa kuongea, lakini akupe mwelekeo. Aweza kukupea kosa ukupatia hizo pesa unapata, akupe suluhisho.